Karibu mpendwa msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu inayoitwa Nakupenda Mama wa Kambo, hii ikiwa ni sehemu ya 15. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Hussein Molito anayepatikana kwa nambari za simu 0718 975659. Tufuatilie Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii iwe YouTube, Facebook, Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Tunapatikana pia kupitia nambari za simu 0743 217523 na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 15 ya simulizi hii. Alipofungua mlango alimuona Laisha akiwa anampepea Trisha huku na yeye akiwa analia, maana alikuwa anatokwa na mapovu mdomoni huku akiwa anarusha miguu. Tumwaisheni hospitali jamani, kifafa cha mimba hicho. Dereva huyo aliwajulisha na kuwafanya wasaidiane kumnyanyua na kumpandisha kwenye gari. Njia nzima Laisha alikuwa akimpepea Trisha huku akijilaumu nafsini. Alihisi ni yeye ndiye aliyesababisha kutokea kwa kile kilichomkuta Trisha wakati huo. Walifika hospitali na mgonjwa akapokelewa na manesi waliofika. Baada ya kuiona hali ya mgonjwa, akawahishwa kwenye chumba maalum. Walisubiri kwa masaa kadhaa na baadaye daktari alitoka na kumfanya Faisal amkimbilie daktari huyo na kumsalimia. Habari dokta, bila shaka umetoka kwenye chumba cha wazazi. Vipi hali ya mgonjwa wangu aliyepatwa na kifafa cha mimba? Faisal aliuliza na kumfanya yule daktari amwangalie kwa macho ya huruma baada ya kumtambua mgonjwa anayeuliziwa. Bado tunaendelea kupigania maisha ya mama na mtoto, hivyo kuweni wapole kidogo na mtulie tufanye kazi yetu, aliongea daktari huyo na kuendelea na safari yake. Siku hiyo ilipita bila kupata majibu yoyote yanayoridhisha juu ya hali ya Trisha na mtoto aliye tumboni mwake. Walikesha hospitali na hatimaye kukapambazuka tena siku ya pili. Nayo walisubiri na baadaye mchana ndipo walipoitwa ili wapewe ripoti ya mgonjwa wao. Ningependa huyo dada abaki nje ili niongee na wewe kwanza kisha nitamuita. Daktari alitoa agizo hilo na bila ubishi Laisha akatoka nje ya chumba cha daktari. Huyu mzazi ni nani kwako? Daktari aliuliza na kumkazia macho Faisal. Huyu ni mzazi mwenzangu, Faisal alijibu na kumfanya daktari ameze mate. Hongera sana, umefanikiwa kupata mtoto wa kiume, aliongea daktari na kumfanya Faisal atabasamu baada ya kupata habari hizo njema. Ila kwa bahati mbaya tumempoteza mama, maana katika kupigania uhai wa mtoto ililazimika kumfanyia upasuaji. Upasuaji huo ulimalizika salama, lakini nusu saa tu iliyopita akaaga dunia. Hivyo nakupa pole sana kijana kwa mtihani mzito uliokupata. Daktari aliyeongea hayo na kumfanya Faisal aumie sana kwenye moyo wake. Alijuta kumuita na kumleta nchini Tanzania. Alizikumbuka ahadi alizomwahidi kipindi cha mapenzi yao. Yote hayo yalimfanya azidi kuumia moyo kila akijaribu kujiaminisha kuwa mpenzi wake hayupo tena duniani. Akatoka nje huku macho yake yakiashiria kuwa kuna jambo zito limetokea. Vipi mume wangu, mbona hivyo? Laisha aliuliza na kumfanya Faisal amfuate na kumkumbatia. Trisha amejifungua mtoto wa kiume, lakini yeye ametangulia mbele za haki. Baada ya Faisal kuongea hayo, Laisha alinyong'onyea na kujikuta anakosa furaha. Alizidi kumkumbatia mume wake na kumpa pole. Sasa mume wangu, huu msiba tunaupeleka wapi? Na kama nyumbani kwetu basi lazima tuwashirikishe ndugu wajue. Huoni kama italeta mgawanyiko na ikigundulika kwa hii aibu ambayo imetendeka hapa? Laisha aliuliza baada ya kukaa muda mrefu pale hospitali wakisubiri maelekezo juu ya kufuata mwili na kuuchukua hospitalini hapo. Hatuwezi kuificha hii aibu, maana mtoto amebaki na tutamficha wapi ili asijulikane? Wewe wajulishe tu ndugu zako na waambie tu ukweli, maana wewe umenihakikishia kuwa utakuwa na mimi, basi nami sina shaka na watu wengine nje ambao wataipata hadithi nyingine, kwa kuwa hawatotaka kujua undani wa tatizo. Watalipokea kwa nje na kulitolea hukumu wao wenyewe. Faisali aliongea hayo na kumtazama mke wake ambaye wote nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na huzuni. Najihisi mwenye hatia katika kifo cha Trisha. Nimeumia sana mume wangu, Laisha aliongea kwa sauti yake nyonge. Wala haujahusika, ni Mungu tu ndio mpangaji wa kila jambo. Wewe imekuwa sababu tu, na namshukuru sana hujampiga hata kibao, maana hivi sasa ningekuwa na machungu ya kumpoteza mzazi mwenzangu huku wewe kipenzi cha roho yangu upo rumande unasubiri kesi yako ya mauaji. Faisali aliongea hayo na kushika mikono ya mke wake. Japokuwa huu sio wakati mwafaka, lakini nakuomba sana unisamehe mke wangu kwa yote. Naomba ukubali kukilea kichanga hiki tulichoachiwa na Trisha. Ni mwanangu japo sijampata kwa njia halali, na kuomba usikatae. Faisali aliongea hayo huko machozi yakimlengalenga. Malaika wa watu hana makosa, hivyo sioni haja ya kumkataa. Laisha aliongea maneno yaliyoleta faraja moyoni wa Faisal. Walipanga mikakati ya mazishi na kushirikiana na ndugu zao wa karibu, walifanikiwa kumsitiri Trisha kwenye nyumba yake ya milele. Baada ya kupita miaka 7 ndipo Laisha akafanikiwa kupata ujauzito. Ilikuwa furaha sana kwa Laisha na Faisal pia, kwani familia yao ilikuwa na mtoto mmoja tu ambaye naye alishafikia hatua ya kuanza darasa la kwanza. Laisha alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia zawadi hiyo aliyoisubiri muda mrefu sana kwenye ndoa yake. Hakuamini alipoenda kuhakikisha na kuambiwa kuwa ni kweli alikuwa na ujauzito wa miezi 2. Wesele! Ilisikika sauti ya Laisha ikiita kwa kugomba. Baada ya dakika 2 aliingia mtoto huyo na kusimama mbele ya Laisha. Yaani ninavyokuita masaa yote ulikuwa unisikii au kiburi kimekujaa? Laisha aliongea kwa ukali na kumfanya mtoto huyo atikise kichwa tu. Hujibu, umekuwa bubu kama marehemu mama yako alivyokuwa, si ndio? Hebu chukua 500 kaniletee chumvi mie, nisije nikaibua ya zamani huko. Maneno yalimtoka Laisha na kumfanya mtoto huyo kwenda kuchukua pesa aliyoambiwa achukue na kuondoka haraka kwenda dukani. Kisirani cha mama Kijacho kilimwangukia Suleiman, jina alilolichagua yeye Laisha baada ya kuadhiniwa. Mimba ya Laisha ilimchukia sana mtoto huyo. Kila mara Sele alikuwa anafokewa na kupigwa bila sababu. Kuna wakati hata Faisal naye alikutana na udhia wa mama Kijacho, lakini kwa Sele ilikuwa ni kiwango kikubwa mno, kwani alichukiwa kuanzia mwanzo wa mimba mpaka siku ambayo Laisha alipelekwa hospitali baada ya uchungu kumfikia. Hisia na mawazo ya mateso kutoka kwa mama wa kambo vilimfika Sele baada ya kufikia umri wa kujitambua hasa, kwani alijua kabisa ya kuwa mapenzi halisi yatokanayo kwa mama alikuwa anayakosa sana, na huyo mdogo wake ndio amekuja kupunguza hata ule upendo mchache aliyokuwa akiupata kwa baba yake. Alikuwa mwenye huzuni kila akifika nyumbani, maana alikuwa anafanya kazi zote. Asubuhi alikuwa anafagia kabla ya kuoga na kwenda shule. Mchana akirudi anakula na kuosha vyombo vyote kwa siku hiyo. Mpaka alipotimiza umri wa miaka 11, Sele aliweza kufanya kazi zote za nyumbani, ikiwemo kupika vyakula mbalimbali. Hakupata muda mwingi wa kucheza na watoto wenzake. Alikuwa akimwogopa mama yake kupita kiasi kutokana na ukali wake ulioendelea hata baada ya kujifungua. Kuna wakati Sele aliwahadithia majirani kwa jinsi anavyotendewa na mama yake huyo wa kambo, lakini hawakuwa msaada zaidi ya kumjaza maneno ya chuki na malipizo. Walimfundisha ujeuri, hali iliyofanya yeye na mama yake wazidi kuwa chui na paka katika nyumba ile. Kwa kuwa alikuwa mtoto mtukutu kwa maelezo ya mama yake pindi amshtakiapo kwa baba yake, hivyo alikumbana na kichapo kutoka kwa baba yake kila akiripotiwa juu ya ujeuri wake. Sele alitokea kumchukia sana Laisha, na hata Laisha alihamisha mapenzi yote kwa mtoto wake, maana ndio alikuwa furaha yake aliyoitafuta kwa miaka mingi. Miaka ilisogea na hatimaye Sele alimaliza darasa la 7 na kufanikiwa kuchaguliwa kuendelea na sekondari. Najivunia wewe mwanangu, umepata alama za juu sana. Jitahidi uweze kupita kwa kishindo na huko sekondari pia. Ufike chuo kikuu na uwe na kazi nzuri ili utulee sisi wazazi wako. Maana hivi sasa nina nguvu, lakini kesho na kesho kutwa nitazeeka na sitakuwa na nguvu tena. Hivyo natumai hutaniangusha mwanangu. Hayo yalikuwa maneno ya Faisal akimwambia mwanaye siku ya kwanza alipompeleka shule. Usijali baba, na kuahidi nitasoma kwa bidii na nitafanikiwa tu. Sele aliongea hayo na kumfanya baba yake afurahi. Ila baba, kuna jambo naomba unisaidie. Kuwa huru, una shida gani mwanangu? Faisali aliuliza. Naomba umwambie mama nipunguzie kazi za nyumbani, maana huko nahitaji muda mwingi wa kujisomea. Usijali, nitamweleza na wewe utafanya mambo yako bila shida yoyote. Mbona mama yako anakupenda tu na anapenda ufike mbali. Tena siku uliofaulu alifurahi sana, anaamini utakuja kumsomesha mdogo wako Saira. Faisali aliongea hayo na kumfanya Sele arizike na maneno ya baba yake.
Kwa kuwa siku hiyo hakukuwa na jambo jingine zaidi ya kupeleka barua iliyotoka shule ya msingi na kumfanya Sele kuchaguliwa kujiunga na shule hiyo, walifanikiwa kumaliza zoezi hilo na kupewa ruhusa ya kurudi nyumbani na kuambiwa kuwa wanatakiwa kuanza rasmi masomo yao siku itakayofuata. Walirudi nyumbani kwa pamoja, na walipofika tu, Laisha alimwagiza Sele dukani na akanunue mafuta ya kupikia. Mwanangu, leo nimetoka hospitali kumpeleka mdogo wako kliniki. Nimechoka balaa. Nenda kapike basi. Laisha aliongea na kumfanya Sele amwangalie baba yake. Nenda kapike, halafu swala lako ndio naongea na mama yako muda si mrefu. Faisali aliongea maneno hayo na kumfanya Sele anyanyuke na kwenda jikoni. Ah, kumbe mna ajenda zenu baba na mwana eh? Laisha aliuliza na kumwangalia Faisal. Ah, hatuna ajenda yoyote. Tulikuwa tunaongea tu masuala ya masomo yake shuleni na ratiba zake za masomo. Unaonaje mke wangu ukampunguzia mtoto kazi za hapa nyumbani ili aweze kupata muda mwingi wa kujisomea? Faisali aliongea hayo na kumwangalia mke wake. Kwa hiyo amekuambia mimi nampa kazi nyingi mpaka anashindwa kujisomea, si ndio? Laisha alipaza sauti na kumfanya Faisal anyamaze na kumwangalia tu mke wake. Nitamwacha asome. Wasomi hawataki kubugudhiwa wala kutumwa. Hivyo nitajitahidi kuhakikisha msomi afanye kazi yoyote humu ndani. Laisha aliongea maneno hayo na kumfanya Faisal amwangalie. Sina maana hiyo mke wangu. Umeninukuu tu vibaya. Maneno hayo yalimfanya Laisha amwangalie tu bila kujibu kitu chochote. Baada ya chakula kuiva, Sele aliwaita wazazi wake na kujumuika wote katika meza ya chakula. Sele mwanangu, kuhusu swala la kupunguziwa kazi halitowezekana. Mimi nikichoka utapika na kuosha vyombo. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa uliweke kwenye orodha yako ya vitu ambavyo utakuwa unavifanya kila siku. Mimi sikupangii muda ili ujue kabisa kuwa vyombo ni vya kwako. Kila kitu ukikipangilia vizuri basi utaweza kukifanya hata kama siku nzima ingekuwa na masaa 5 pekee. Kingine ni maji. Kama pampu ikigoma, ujue tu kazi ya kusomelea maji ni ya kwako. Baba yako akiona unakosa muda wa kusoma kwa kufanya kazi hizo, basi atakusaidia au atakutafutia mfanyakazi wa kufanya hizo kazi. We subiri tu Saira akue ili swala la kuosha vyombo likome, kwa kuwa hiyo inapendeza zaidi kwa jinsia ya kike. Laisha aliongea maneno hayo na kumfanya Faisal abaki anamwangalia tu mke wake. Sele hakuwa na la kujibu kutokana na kile alichokiona mbele ya macho yake, kwani mtetezi wake ambaye alikuwa akimtegemea naye alikuwa hana kauli mbele ya mama yake huyo. Sele akiwa kidato cha kwanza, shule yao ilianzisha timu ya mpira wa kikapu. Sele alikuwa ni mmoja wa wanafunzi waliokuwa wakiupenda sana mchezo huo, hivyo alijitahidi kuomba nafasi ya kukubaliwa kujiunga na timu ya shule. Walifanya mazoezi na baada ya mechi ya kwanza majaribio, Sele alikuwa kinara wa kupachika mabao, hali iliyomfanya mwalimu wa mchezo huo na wanafunzi wenzake kumshangilia sana, na tangu siku hiyo akajihakikishia namba ya kucheza kwenye kikosi hicho cha shule. Alipofika kidato cha tatu, timu yao ya shule ilifika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano na timu ya shule ya jiji hilo kimkoa. Bado shule yao ikaongoza kwa seti nyingi, huku Sele akionekana ni tishio na mwenye uwezo mkubwa sana wa kuruka na kuweka mpira kwenye kikapu. Japokuwa mchezo huo haukuwa maarufu na wenye nguvu katika nchi ya Tanzania, lakini aliamini kuwa ndoto zake zitafanikiwa kupitia mchezo huo. Alifanya mazoezi kwa muda mchache aliyoupata, huku kazi za nyumbani akizifanya bila kuchoka ili asikwazane na mama yake huyo wa kufikia. Kuna baadhi ya mechi alishindwa kuhudhuria kutokana na kunyimwa ruhusa na mama yake wa kambo, hali iliyofanya wakati mwingine hatamani kuhama hapo nyumbani na kwenda kuishi mbali. Kuna wakati aliamini kuwa Laisha alikuwa hatamani kumwona pale nyumbani, lakini anashindwa tu kumfukuza. Sele alipofikia kidato cha nne, mdogo wake yani Saira alikuwa ameshafikisha umri wa miaka 10. Ndipo taratibu mdogo wake huyo akaanza kumsaidia kufanya kazi za pale ndani, yaani kuosha vyombo na kupika baadhi ya vyakula. Kuna wakati alijiuliza na kuona hana haja ya kumchukia mama yake, kwani mbali na yote anayomfanyia, lakini yeye ndiye aliyekuwa akimpatia pesa ya kwenda shule kipindi chote anapokuwa na shida ya pesa za ziada kwa ajili ya mtihani na majaribio. Laisha alikuwa anampa bila kusita. Hivyo aliamini kuwa hakuwa anamtesa tu, bali alikuwa anamfundisha jinsi ya kuishi maisha ya kujitegemea. Jina la Sele likakuwa sana mjini Bagamoyo, hasa ukizungumzia mchezo wa kikapu. Timu nyingi zilikuwa zinamkodisha kwa uhodari wake Ulioweza kufanya timu hizo kubeba mataji mengi yaliyoandaliwa kwenye michuano mbalimbali. Kampuni mpya ya soda iliweza kumchagua Sele kwenye moja ya matangazo yake. Hiyo ilimfanya alipwe zaidi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Mama, nahitaji kwanza kujitegemea, maana pesa nilizopata kwenye tangazo zinatosha kununua vitu vyote vya ndani na kwenda kupanga, Sele alimwambia mama yake ambaye alimtazama bila kujibu kitu chochote. Mama, au nimekosea kukuambia dhumuni langu nililonalo kwa sasa? Sele aliuliza baada ya kumwona mama yake yupo kimya. Nikuulize tu swali. Hivi bila sisi kukupatia ruhusa ya kwenda kufanya hilo tangazo, ungezipata hizo pesa? Mimi sihitaji hata shilingi 10 yako, lakini baba yako anafanya kazi ngumu sana ili kupata angalau pesa ya kututosha, kula na mahitaji mengine ya muhimu. Mimi nilidhani utamwongezea msingi baba yako, kumbe unawaza ujinga tu kichwani mwako. Unataka ukajitegemea na uanze maisha yako kwa hiyo milioni 2? Hivi unajua milioni 2 ukishaigawanya jinsi inavyopukutika? Kweli wewe hamnazo. Laisha aliongea hayo na kunyanyuka sebuleni hapo alipokuwa amekaa na mwanaye huyo wa kufikia. Maneno ya mama yake wa kambo yalimfanya Sele aende chumbani kwake na kuyatafakari. Japokuwa anaongea na mimi kwa chuki ya dhahiri kabisa, lakini maneno yake nikiyapima naona kabisa kuwa yana maana kubwa. Sijui kwa nini mama ananichukia. Mbona nishaacha ujeuri na ni mwema kwake, lakini yeye bado hanipendi. Sijawahi kuliona tabasamu lake kwangu zaidi ya kusimuliwa tu na baba. Sele aliongea hayo alipokuwa chumbani kwake. Alisubiri baba yake ambaye naye alizipata taarifa za mtoto wake kufanya tangazo na kulipwa pesa nzuri. Ah, wow, hongera sana mwanangu. Hizo pesa zipo wapi basi ili na sisi wazazi wako tuambulie chochote? Faisali aliongea hayo na kumtazama mwanaye Sele. Nimefikiria baba, ni bora nikupatie wewe hizo pesa ili uongezee msingi wa kazi zako, maana mama kanipa ushauri mzuri sana. Sele aliongea hayo na kumpatia baba yake shilingi milioni 2. Asante sana mwanangu, lakini ungechukua hata 200,000 tu kwa ajili ya kununua mavazi. Faisali aliongea hayo na kuzitazama pesa hizo. Usijali baba, kuna 400,000 ipo kwa ajili ya kufanya mambo yangu binafsi. Baada ya maelezo hayo, Sele alienda mpaka jikoni na kumkuta mama yake anaandaa chakula. Asante mama kwa kunipa ushauri mzuri. Ni kweli kulikuwa na haja ya kumpatia baba zile pesa ili tusaidie wote humu ndani. Faisali aliongea hayo na mama yake akamtazama. Ah, kuna wakati unakuwa mtoto mzuri, ukiwa msikivu kama hivyo, hatutaweza kupishana kauli. Laisha aliongea hayo na Sele akaondoka akiwa na tabasamu. Maana kujibiwa kawaida bila kugombezwa na mama yake ilikuwa ni nadra sana. Kauli ya upole iliyotoka kwa mama yake siku hiyo ilidhihirisha wazi kuwa hata mama yake huyo alifurahi sana siku hiyo. Mama kama anipendi angeshangilia sana baada ya kumwambia mimi naondoka kwenye nyumba hii, lakini amegoma kabisa wazo langu la kuhama hapa. Ina maana hanichukii bali anachukizwa na tabia zangu za zamani. Sele aliwaza na kuwazua jinsi anavyoishi na mama yake pale ndani, huku baba akiwa sio msaada kwake hata akimshtakia. Hakuwahi kupata muda wa kuongea na kusikilizana. Laisha muda wote anakuwa mkali na mara kadhaa alikuwa akimtamkia kuwa anamchukia. Baada ya mabango ya matangazo kusambaa kila kona la jiji tulivu la Bagamoyo, Sele akiwa amevaa jezi za mpira wa kikapu, huku mkono mmoja akiwa amepeleka chupa ya kinywaji hicho na mkononi mwake akakumbatia mpira wa kikapu kwenye mbavu. Kampuni hiyo ya soda ilianza mashindano ya mpira wa kikapu ikijumuisha nchi 5 za Afrika Mashariki. Kikosi cha timu ya taifa kilikusanywa huku Sele akitangazwa kuitwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na wenzake kwenye mazoezi ya pamoja kabla hawajaanza mashindano hayo ya kimataifa. Mama yangu, naamini kwa ruhusa yako ulionipa nitaenda kufanya mambo makubwa huko niendapo. Asante sana kwa kunikubalia kwenda Dar. Sele aliongea. Jiji la Dar ni kubwa na lina kila aina ya wasichana ambao muda wote wanashinda kwenye vioo kutafuta uzuri. Uende salama na ufuate kilichokupeleka. Ukicheza na hao wanawake wa Dar, basi jiandae tu kushuka kiwango na hautaaminiwa hata mara moja. Nikutakie safari njema mwanangu. Kauli ya mwisho ilimfanya Sele amkumbatie mama yake huyo wa kambo, kwani toka anapata akili hakuweza kulisikia neno hilo likitamkwa na mama yake huyo. Alikumbuka sana baba yake alipomwambia kuwa mama yake alikuwa anampenda sana, sema tu chuki yake juu ya yeye kuzaa na mwanamke mwingine ndio inamfanya asimfurahia akiwa mbele yake. Sele alimkumbatia mama yake huyo wa kambo na akaenda moja kwa moja kwenye gari iliyomfuata mpaka nyumbani kwao. Masaa mawili baadaye alifika jijini Dar es Salaam na kupelekwa moja kwa moja kwenye uwanja wa mazoezi ambao watakuwa wanautumia kabla ya mashindano. Kila mchezaji anatakiwa kuwa na pasi ya kusafiria. Kama huna, andika jina lako hapa ili tukusaidie kuipata. Hiyo ilikuwa fursa kwa Sele ambaye alienda kuandikisha jina lake na kuchukuliwa maelezo yake. Kwa kuwa walihitajika kwenda kwenye mashindano nchini Kenya wiki 3 zijazo, ndipo alipofanyia mchakato wa pasi za kusafiria ili ziweze kupatikana mapema. Baada ya kujifua na kuhakikisha kuwa timu yao imekuwa bora na ipo tayari kwa mashindano, walifika nchini Kenya na kupokelewa vizuri. Walipelekwa kwenye hoteli kubwa na siku iliyofuata michuano hiyo ilianza chini ya udhamini wa kinywaji hicho kilichoamua kunyanyua mpira wa kikapu. Mechi ya kwanza iliisha kwa Tanzania kuibuka na ushindi mnono wa vikapu 129 kwa 109. Michuano hiyo ilikuwa mikali sana baada ya timu zote zilizokutana huku kukaribiana kiwango. Timu ya Tanzania ilifanikiwa kuingia fainali na wenyeji Kenya. Katika mchezo huo wa fainali, hadi kufikia dakika ya mwisho, nchi ya Tanzania iliibuka kidedea kwa vikapu 700 kwa vikapu 400. Ufundi wa Sele wa kutupia mpira kikapuni nje ya boksi na kuisababishia nchi ya Tanzania kupata alama tatu zilizowafanya waibuke ubingwa. Sele alitangazwa kama mchezaji bora wa michuano hiyo na kuzidi kujipatia umaarufu. Ilikuwa ni furaha sana kwa nchi ya Tanzania baada ya vijana hao kuleta heshima baada ya kurudi na kombe nyumbani. Walipata mwaliko bungeni na kupongezwa kwa heshima hiyo iliyoletwa nyumbani. Kila likitajwa zuri la timu ya taifa, basi Sele alijumuishwa kama kinara. Ndipo kocha alipomteua Sele awe kiongozi wa wachezaji wengine. Huyo ndo mwanangu, namwambia afike mbali na kuikomboa hii familia. Faisali aliongea baada ya kumuona mwanaye akiwa bungeni kupitia televisheni iliyokuwa ndani mwao. Ana juhudi sana, akiongeza mazoezi anaweza kuchaguliwa kwenda kucheza nje ya nchi. Laisha aliongea hayo na kumfanya hata Faisal mwenyewe ashangae. Kweli Laisha, umeshaanza kufungua moyo kwa mwanangu na kuanza kumpenda. Wagomba nao ndio wapata nao. Faisal aliongea moyoni mwake, maana alikuwa anajua ni jinsi gani mwanaye alivyokuwa anachukiwa na Laisha hapo awali baada tu ya kuanza kumlea ili hali si mtoto wake wa kumzaa. Baada ya Sele kurejea nyumbani kwao Bagamoyo, alipokelewa kama mfalme na kusindikizwa mpaka nyumbani kwao. Faisal alifurahi sana baada ya kumwona mtoto wake amerudi na heshima kubwa kwa kuwakilisha vyema taifa. Mtaani kote walitoka na kumshangilia Sele alipokuwa anaingia nyumbani kwao. Hongera sana mwanangu, lakini unatakiwa uongeze juhudi ili na wewe ukacheze Marekani kama Hashim Thabit. Laisha aliongea maneno hayo baada ya kusalimiwa na Sele. Yalikuwa maneno ya faraja yaliyomfanya Sele amfuate mama yake na kumkumbatia. Hakika ilikuwa tukio la kupendeza hata kwa Faisal, maana hakuwahi kufikiria kama tukio hilo linaweza kutokea kwa wawili hao, kutokana na Laisha kuwa na chuki za wazi kabisa na mtoto huyo tangu alipokuwa mdogo mpaka makuzi yake. Matokeo ya kidato cha 4 yalitoka. Sele akapata alama zilizomruhusu kuendelea na masomo. Alifurahi sana na wazazi wake nao wakajivunia kwa Sele kuendelea na kidato cha 5. Kwa kuwa alikuwa maarufu, wanafunzi wengi walikuwa wanatamani kukaa karibu naye. Naitwa Suraya, nimefurahi sana kuonana na wewe superstar wetu, aliongea msichana mmoja baada ya kumsogelea Sele na kumnyoshea mkono kama ishara ya salamu. Nimefurahi sana kukuona, hata mimi najivunia kusoma chumba kimoja na msichana mrembo kama wewe. Kauli hiyo ilimfanya Suraya naye atabasamu. Kwa kuwa Sele alikuwa mcheshi, aliweza kutengeneza urafiki na kila mtu. Hakuringa na aliwafanya wanafunzi wenzake wajivunie kusoma naye. Shule aliyokuwa anasoma haikuwa na timu ya mpira wa kikapu, lakini kwa Sele kusoma hapo, bodi ya shule iliweza kukaa na kukubaliana kutengeneza uwanja ambao ulikuwa hautumiki kwa ajili ya kuanzisha mchezo huo shuleni hapo. Sele alikuwa kocha wa muda na kuwafundisha wengine kucheza mchezo huo, na kwenye mechi alikuwa mchezaji na kuifanya timu yao kuwa na ushawishi wa kila shule kuanzisha timu ya mpira wa kikapu. Taratibu mji wa Bagamoyo ikawa na vipaji vingi vya mpira huo wa kikapu na kuwafanya safari hii wawe wengi kwenye kikosi cha kitaifa na kuleta mchuano mkubwa hasa wa kimashindano, wakishindana na timu kutoka jijini Dar es Salaam. Baada ya Sele kumaliza mitihani yake ya mwisho, ndipo alipopumzika nyumbani kwao akisubiri michuano mingine ambayo Itafanyika hapa nchini Tanzania yakishirikisha nchi 5 zinazounda ukanda wa Afrika Mashariki. Kuna kitu nimefuatilia, nadhani utafurahi sana kama tukifanikiwa. Laisha aliongea hayo alipokuwa na Sele wakati wa chakula cha mchana. Kitu gani hicho mama? Sele aliuliza huku akiwa na shauku kubwa. Ukimaliza kula nitakuonyesha. Laisha aliongea hayo na Sele akakubali kusubiri wamalize kula. Baada ya kumaliza kula, Saira aliingia chumbani kwake na kutoka na bahasha moja ya kaki na kumkabidhi Sele. Ulikuwa mshtuko mkubwa kwa Sele baada ya kuifungua ile bahasha na kutoa karatasi za ndani. Hakuamini. Yalikuwa ni majibu ya fomu iliyokuwa ikionyesha kuwa Sele amekubaliwa kwenda kujiunga na timu ya Superior Basketball ya nchini Marekani. Kwa furaha alimkumbatia sana mama yake. Mama, umewezaje kufanya yote haya? Hakika umenishangaza. Sele aliongea huku furaha yake ikionyesha imezidi kipimo mpaka machozi yalikuwa yakianza kumlengalenga. Nimekuwa nikiwatumia video fupi kila mara wakati ukicheza viwanja mbalimbali. Nilimwajiri mpiga picha kila mahali ulipokuwa unacheza ili anipatie matukio muhimu kwa picha na filamu. Hivyo kila hatua nilikuwa nawatumia na mwisho wakakubali. Wameniambia nikupeleke ili ukafanye majaribio. Maneno ya mama yake yalimfanya Sele atoe machozi. Mama, umepata wapi pesa zote hizo? Maana najua familia yangu haina uwezo mkubwa kifedha, na mimi ndio nilikuwa nataka niahidi kuikomboa kutokana na umasikini. Faisali aliongea na kumfanya mama yake amfute machozi yake kwa mkono wake. Natamani kukuona unafika mbali mwanangu. Niliposema na kuchukia na kukuonyesha vitendo vyote vilivyokufanya uamini kuwa na kuchukia, lakini havikuwa halisi. Nilikuwa na msukumo wa asili tu kutokana na makosa baba yako aliyofanya kipindi alipokuwa dereva wa magari makubwa. Lakini moyoni nimeshindwa kuficha hisia zangu. Nakupenda sana Sele mwanangu, na nilimwahidi marehemu mama yako kaburini kwake ya kwamba nitakulea na kukufanya mwanangu mpendwa. Ulipojibizana na mimi vibaya, niliingia chumbani kwangu na kulia. Uliponiambia unanipenda, nilifarijika moyoni, japo sura niliendelea kukukunjia, lakini usiweze kujua chochote. Kwa sasa nimefanya kitu ambacho baba yako akijua, basi anaweza hata kuniacha. Nimeweka dhamana hii nyumba na nimechukua mkopo kwa ajili yako wewe kwenda Marekani. Naamini kupitia wewe utarudisha huu mkopo na mdogo wako atasoma shule nzuri akiingia sekondari. Maneno ya Laisha yalimfanya Sele amkumbatie mama yake kwa nguvu. Nakupenda mama. Aliongea neno hilo na kuanza kulia kwa kwikwi. Faisali aliporudi jioni kutoka kwenye mihangaiko yake ya kila siku, waliweza kumjulisha habari za Sele kuchaguliwa huko nchini Marekani na kuhitaji kwa ajili ya majaribio kabla ya kusajiliwa kabisa. Faisali alifurahi sana na ile habari ya kuwa nyumba hiyo ilikuwa imewekwa dhamana. Hawakumwambia kwa kuwa hawakutaka wamnyime amani. Kwa kuwa fedha ilikuwepo, hawakutaka kusubiri. Walifuata utaratibu na wiki 3 baadaye walimsindikiza Sele kwa ajili ya safari yake ya nchini Marekani. Nakupenda mama wa kambo. Sele alimwambia maneno hayo mama yake na kumfanya Laisha tabasamu. Baada ya kuagana waliondoka na kumwacha Sele akimalizia hatua nyingine muhimu zaidi kabla ya kuingia kwenye ndege tayari kwa safari. Nitapigana kufa na kupona, sitokuangusha mama yangu, Sele alijisemea baada ya kuingia kwenye ndege na kukaa kwenye siti yake. Alifika salama nchini Marekani na wenyeji wake walifika kumpokea. Alipelekwa mpaka makao makuu ya timu hiyo na kuweza kujionea wachezaji mbalimbali wakifanya mazoezi. Karibu sana vijana, hapa ndio Superior Basketball. Ukifanya vyema utajiunga na timu hii, na kama ukiboronga basi unarudi nyumbani kwenu. Hapa hatufundishi jinsi ya kucheza, tunataka wachezaji wa kuipandisha timu yetu daraja ili nayo icheze daraja kuu, tuchuane kule NBA. Aliongea msemaji wa timu baada ya kuwakusanya vijana kutoka nchi mbalimbali waliofika kwa ajili ya majaribio ya kujiunga na timu hiyo chipukizi nchini Marekani, na miongoni mwa vijana hao alikuwepo kijana Suleiman Faisal. Na msikilizaji, hiyo ni tamati ya sehemu ya 15 ya simulizi hii inayoitwa Nakupenda Mama wa Kambo. Tukutane katika sehemu ya 16 ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii ili tufahamu nini kiliendelea mwishoni. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.